La kwanza ni kuhusu udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Hamasa kubwa inahitaji kutolewa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na maradhi hayo. Ni vema elimu itakayotolewa izingatie ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na stendi kwenye njia kuu zote za usafiri. Lakini pia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni nyakati zote muhimu ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza. Lakini vile vile uondoshaji salama wa maji taka katika ngazi ya kaya na maeneo ya umma, na kutibu maji ya kunywa kwa njia ya kuchemsha au kutumia vidonge vya chlorine kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Aidha, elimu hiyo pia iangazie masuala mengine muhimu kama hedhi salama kwa watoto wa kike na huduma za usafi shuleni, management ya taka ngumu katika majiji, manispaa na miji midogo, lakini pia mtindo wa maisha na lishe bora ikijumuisha kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini vile vile usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi ya wananchi wetu ili kuondoa mazalia ya mbu na wadudu wanaoeneza magonjwa, lakini pia elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kiafya.